Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema. Kwa namna ya pekee nachukua nafasi hii kuwapongeza kwa kushiriki kikamilifu na kufanikisha kumaliza mafunzo haya kama ilivyokuwa imepangwa. Nimekuwa katika mafunzo haya kwa siku 2 tangu siku ya tarehe 8 na leo ni tarehe 9, na hatimaye sasa mmefikia tamati ya mafunzo yenu. Ninaamini kuwa kukamilika kwa mafunzo kumetokana na moyo wenu wa usikivu na kushiriki kikamilifu katika hatua zote za mafunzo. Ninatambua kuwa katika siku 2 mlizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, ujazaji wa fomu mbalimbali zitakazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri na kujitoa wanachama katika chama cha siasa, pamoja na zile za mkataba wa ajira kwa watendaji wa vituoni ambazo hizo mtapewa mtakamilisha. Kwa hiyo niombe tafadhali tukatunze siri. Kazi yako ni moja tu, andikisha, wasilisha takwimu kwenye mamlaka inayo sahihi. Kuropoka ropoka huko umeenda umeelewa, si imekuwa nini kikuka kimoja, haitakubalika. Mbili, pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System, ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa binafsi za mwombaji, taarifa za kibiometric za mwombaji na hatimaye kuchapisha kadi za mpiga kura kama ilivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi. Semina hii ililenga kutoa mafunzo maalum kwenu ninyi watendaji katika nyadhifa zenu zilizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito wa umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelezwa ipasavyo katika semina hii, elimu na ujuzi huo tunategemea mnaweza kutumia kwenye kutekeleza majukumu yenu ya msingi kama waandishi wasaidizi na waendeshaji wa vifaa vya biometric. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo itakayoendelea kutolewa pia na tume. Napenda kutoa wito kwenu kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa. Mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, wapiga kura watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linamhusu kila mmoja. Sisi kwenye ngazi yetu ya wilaya tutafanya PA system zitapita, lakini aro kata wana ubunifu wao mbalimbali wa kuhakikisha watu wanazungukiwa na kutangaziwa kwenye maeneo ambayo hayafikiki kwa ngazi za PA za kawaida. Tumeshapeana utaratibu watafanya, lakini wewe ukiwa kituoni unayo nafasi pia ya kufanya kazi ya kuhamasisha. Mfano, ukimwandikisha mtu unaweza kumwambia na mwingine aje ajiandikishe, lakini hususan vijana ambao ni kundi kubwa sana ambalo halipendi kujiandikisha na wanaona mambo hayawahusu. Kwa hiyo niombe, ukiwa kwenye kituo chako, jitahidi wewe kwa kile unachoweza kukifanya kuhamasisha watu waweze kujiandikisha. Kwa licha ya juhudi zote unazozifanya, lakini mwisho wa siku mtu anayefanya hiyo kazi ni wewe. Lakini hili nikumbushe, customer care, kuwahudumia watu kwa usahihi. Kauli mbovu kwenye vituo hazitavumilika, lakini sio tu hazitavumilika, tunatamani wahudumie watu kwa mfumo ambao watatamani kuja kujiandikisha. Sisi Chemba, ili tukapate watu wanaojiandikisha wapya wengi, tunategemea vijana ambao hawajajiandikisha. Watu wazima wengi wana kadi, tutawahamasisha, wengine wataboresha, watafanyaje, lakini wengi vijana ambao wanafika miaka 18 au miaka 20 hawajajiandikisha. Kwa hiyo tunaomba kwenye eneo hili, kwenye kila nafasi utakayoipata itumie kuwahamasisha wale vijana waweze kujiandikisha. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine hapa nyewe wenyewe mmeomba kazi ya kuandikisha vijana, ila hamna kadi za kupiga kura, japo kuna muda sahihi wa kujiandikisha. Maelekezo yameshatolewa nini kitafanyika. Kama kuna kituo chako, make sure wewe wa kwanza kujiandikisha, na wewe kupitia kufanya hii kazi unayoiomba, tunaomba uwe chachu kwa wenzako. Serikali imejitahidi kuzingatia kuhakikisha fursa vijana wengi ambao wameajiriwa kufanya hii kazi, na watumishi wengi wameachwa.
Si kweli au sio kweli? Yes. Kwa hiyo wewe uliyepata fursa, tunaomba tuifanye kazi vizuri. Tuhamasishe kwamba, nasisitiza kwamba mabango na vipeperushi tutakapopewa na tume vinapaswa kusambazwa mapema. Sisi tutavisambaza au kata tutavisambaza, lakini mwisho tunapofika kwenye vituo vifanye kazi iliyokusudiwa. Aidha, tusisite kuwasiliana na tume kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu yetu. Tume imetekeleza jukumu lake katika hatua ya mafunzo, na hivyo na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha tunatumia mafunzo ya kutekeleza kazi. Mwisho, naomba nitoe wito kwenu, mfuatilie kwa karibu sana zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa linafanikiwa. Kwa kusisitiza, ni muhimu kuzingatia umakini katika kila eneo, ikiwemo umakini katika utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, kwa sababu mnafahamu kama nilivyoeleza, vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na tume na vinaenda kutumika maeneo mengine. Zingatia muda wa ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura pamoja na matumizi ya lugha nzuri. Kila mmoja, naomba kila mmoja ajue kwamba kazi anayoifanya sisi Chemba kwanza tunamtegemea, Tume ya Taifa inamtegemea, na tume inawakilisha nchi kwa sababu ina mamlaka ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo naomba kila mtu akafanye kazi kwa weledi, kwa nguvu zote anazoweza kuhakikisha tunaandikisha watu wengi, lakini kwa usahihi, kwa kuzingatia taratibu zote. Imefungwa rasmi na watakia kazi njema.